ذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu: enyi mulioamini, mcheni Mungu na museme maneno ya sawa, atasilihisha maisha yenu na atawaghufiria dhambi zenu, na yoyote ambaye atamtii Mungu na mtume wake, hakika huyo amefaulu kufaulu palipo pakubwa. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mumekuwa nyinyi na kielelezo chema kupitia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yule ambaye anatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata mazuri na kutarajia malipo ya siku ya mwisho. Maudhui yetu ya leo inatuambia kuhifadhi amali sahihi ni bora. Kuhifadhi amali sahihi ni bora. Kama tunavyojua, tuko ulimwenguni, lengo ni kufanya amali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa min ajili ya kutekeleza hiyo amali. Kisha akatwambia ataka kuona ni nani miongoni mwenu ana amali bora zaidi, ana amali nzuri zaidi. Kwa hivyo tuko ulimwenguni kuhifadhi amali sahihi ambayo ni bora. Kwa aya tuliyoisoma, Mungu ametuambia ya kuwa mcheni Mungu, na kumcha Mungu unamcha kwa moyo wako na kwa viungo vyako na kwa maneno yako. Kwa hilo zitasilihi amali zenu, kwamba zitakuwa ni amali zilizokuwa nzuri, amali zilizokuwa sahihi, amali zilizokuwa bora, amali zenye kukubalika, na atawasamehe dhambi zenu. Na yoyote mwenye kumtii Mungu na mtume wake, kumtii Mungu ni kufanya maamrisho yake, kumtii Mungu ni kuacha yale alokukataza.
Kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufuata alokuamrisha na kufuata mielekezo aliyokuelekeza na kuyaacha aliyokukataza, na uweze kuyaepuka hayo. Huko ndiko kumtii Mungu na huko ndiko kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tunavyojua, ukimtii Mtume umemtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyemleta Mtume. Na kwa kumtii Mtume ni kufuata mienendo yake, yale alokuachia uwe ndiyo utakayoyashika, na yale aliyoyaacha uwe ndiyo utakayoyaacha. Huko ndiko kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndipo Mungu akatwambia, ili amali zenu zisilihi, ili muwe ni wenye kughufuriwa dhambi. Ametwambia katika aya ya pili, muwe na kielelezo kwa Mtume, mutajua namna ya kumtii Mwenyezi Mungu, mutajua namna ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mutajua namna ya kuepuka makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Lakini atuambia Mungu kwa maneno haya, huyo mwenye kufanya hivyo, huyo mwenye kupata kielelezo ni yule ambaye yarjullaha, anamtarajia Mungu kuwa ndiye mwenye kumlipa, na anatarajia malipo ya siku ya mwisho. Ndiye ambaye anaweza kulenga kuwa kielelezo changu ni Mtume. Lakini asiyekuwa na hayo au mwenye kughafilika na hayo hawezi kumfanya Mtume ni kielelezo hata kama yuwamtaja. Na watu watahadhari sana, waweza kuwa wanamtaja lakini wameghafilika na maamrisho yake na wameghafilika na makatazo yake, wakawa hawasilihishi amali zao. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume kama tunavyoelezwa, anna Aisha radhiyallahu anha, ikitokana na Bi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qalat, asema wa kana ahabba, asema wa kana ahabba din, na ilikuwa inayopendekeza katika dini yake Mtume. Akikwambia katika dini yake, yani a'malahu, a'malu rasul, yalokuwa yakipendekeza, asema madawa masaibuhu alayhi, ni yale ambayo mtu amedumu nayo. Yani Mtume amali njema alikuwa akiendelea nazo, alikuwa hakatizi. Ndiyo makusudio ya Bi Aisha, haithu ra'ati rasula sallallahu alayhi wasallam wa kaifa ashat ma'ahu, na namna alivyoishi naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. La hadhat min ar-rasul annahu dawama ala a'malihi, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alidumisha amali zake. Kwa hivyo angalia haya maneno ya Bi Aisha, ilokuwa ikipendeza katika dini yake, kwa kuwa amali za Mtume zote ni dini. Unganisha haya maneno ulipoambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswa hasana, ni kwamba umwige. Kwa hivyo ndio ikawa dini ilokuwa inapendeza zaidi kwa Mtume ni ile ya kudumu, kwamba yale alokuwa amedumu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, qauluhu, fi'luhu, khulquhu, tabi'atuhu wama ila dhalik, vile alivyokuwa maneno yake, matendo yake, tabia zake, kuvaa kwake, kutembea kwake, alivyokuwa Mtume ndiyo dini.
Ukichagua mwendo wa kutembea kama wa Mtume alivyokuwa kutembea, wewe wafanya dini. Ukipenda kuvaa alivyokuwa akivaa Mtume, wewe wafanya dini. Ukipenda kuzungumza alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe wafanya dini. Na iko hivyo mwanadamu katika ulimwengu yake ni dini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba kwa lengo lengine jini wala mwanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hivyo unayoyafanya yawe ni dini katika maisha yako, litatabira, ili uyazingatie kuwa uyatendayo huwa dini, hayo ni ya dini, haya ndiyo ya Mtume, haya ndiyo aliyotuzungumzia, haya ndiyo aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ya Abi Huraira yasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, dauni, niacheni mimi, dauni, niacheni mimi, ma taraktukum, pale nilipowaacha. Yani katika kufanya kwenu na katika kuiga kwenu, hakikisheni mumekomea nilipokoma mimi, mumefanya nilivyofanya mimi. Ma taraktukum, vile nilivyoacha nyinyi. Fa innama, hakika si jambo jengine, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahlaka man kana qablakum, yaliwaangamiza walokuwa kabla yenu, kathratu sualihim, wingi wa kuuliza kwao vitu visivyohitaji mjadala na kuvitafiti tafiti. Wao walikuwa wakizidisha maswali na utafiti kwa mitume wao. Haya yakawapelekea katika maangamivu watu waliowatangulia nyinyi. Mtume aendelea kusema wakhtilafuhum, na kutofautiana kwao, ala anbiyaihim, kwa mitume wao. Walikuwa hawana kukubaliana na kuwakubali mitume walotumiwa. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambia sisi, asema fa idha nahaitukum, basi pindi ni wakatazapo nyinyi, nyinyi nilowaambia muniache pale nilipowaacha, bakieni pale nilipowabakisha, basi ni wakatazapo an shay'in, kuhusu jambo, fajtanibuhu, liepukeni. Iangalie lugha hii, fajtanibuhu, liepukeni, amri isiyotoa nafasi, haikutoa nafasi katika makatazo ya Mtume. Wacha wacha, sio kidogo kidogo, wacha wacha, ndivyo alivyosema Mtume, fajtanibuhu, liepukeni. Sema tumezoea, fulani atanisema, nitaonekana mbaya, watamfanya nusu angalau kama watu wa dozi ya nini waunga kidogo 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 kidogo. Haiko hivyo, dini imetuambia fajtanibuhu, liepukeni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo. Wa idha amartukum, na pindi nitakapowaamuru nyinyi, biamrin, kwa jambo, fa'tu, lifanyeni, fa'tu minhu, lifanyeni hilo jambo, Mastata'tum, kwa kadri ya uwezo wenu. Angalia katika kufanya lugha iliyokuja, kisha uangalie na katika kuacha lugha iliyokuja. Katika kufanya imekuja nini? Mastata'tum, kadri ya uwezo wenu, kadri ya nguvu ya kulifanya lile jambo. Lakini katika kuacha hukuambiwa kwa kadri ya nguvu, hukuambiwa kwa kadri ya uwezo, umeambiwa acha. Ikiwa ni sunna, fanya kwa kadri ya nguvu ulizopewa. Ikiwa ni bid'a, wacha. Hii ndiyo lugha ilivyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiseme tumeizoea, usiseme kina fulani wako wengi wamezoea hivi, tuache taratibu. La, wacha. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ambayo tutayataja hapa, sio kwamba ni yote alotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuletea faradhi za Mwenyezi Mungu au nguzo za dini yetu ambazo ametuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi tutazifanya kwa kadri ya nguvu alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni vitu ambavyo lazima tudumu nazo, ni lazima ziwepo katika baramij amaliyatina alyaumiya, ziwe katika barnamij, ratiba ya matendo yetu ya kila siku katika maisha yetu, kwa sababu kama Waislamu maisha yetu ni dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuachia swala pamoja na nguzo zingine. Katika swala, hebu kama alivyotuachia Mtume, alituachia kwa kuwa tuzihifadhi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati, haina budi itekelezwe kwa wakati maadamu tuko na nafasi ya wakati ule wa kutekeleza. Ndipo hata ukaona haikutolewa nafasi hata katika vita. Hata katika vita imeambiwaje? Fa idha kumta fihim fa akamta lahumus salah faltakum ta'ifatun minhum ma'ak. Vitani jamani, watu wameambiwa waswali. Je, tunayo dharura ya kuifanya swala tuipuze? Tunayo dharura ya kuiacha swala ya jamaa? Hili neno fa idha kumta fihi fa akamta lahumus salata, ni swala gani? Ni swala ya faradhi ya jamaa ndani ya vita. Faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, lisimame kundi pamoja nao, lisimame kundi pamoja nao. Waliyakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao. Watu wako ndani ya swala, kundi moja lile lije lisimame na wewe na kundi jingine lilinde. Sio kwamba kundi lingine lilinde halitoswali jamaa, la, litaswali jamaa nalo pia. Fa idha sajadu falyakunu min wara, wakimaliza wale wa kundi la kwanza wameswali rakaa moja wakamaliza, ni kwamba tunavyojua imamu huinuka na wao wale wakatimiza rakaa ya pili, imamu akawa amesimama pale pale, wakatoa salamu, wakaenda kulinda. Likaja kundi la pili, Kama anavyosema, waltati taifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak, lije kundi jengine ambalo halijaswali na wewe lile liswali nao, lile lende likafanya nini? Lilinde, kama tunavyoambiwa waliyakhudhu hidrahum wa aslihatahum, wachukue tahadhari zao na silaha zao. Je, swala twaweza ipuuza tusiswali kwa jamaa? Na ndiyo alotuachia Mtume mwisho wa pumzi zake, kitu alichohusia alisema as-sala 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 wa ma malakat aymanukum. Swala swala swala, jamani, na mulichomiliki kwa mikono yenu, si kitu cha kukuzwa. Hifadhi haya ndiyo mambo ya kuhifadhiwa. Hifadhi vile vile sunna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tunavyojua, mwenye kuhifadhi rakaa 12 za mchana na usiku, basi Mungu humjengea nyumba wapi? Peponi. Vile vile usikose katika sunna pia kuhifadhi alotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam salatu dhuha, ambayo wengi wameghafilika, na ndiyo sala inaotengeneza sana katika hali ya maisha na riziki, lakini waja wengi wameghafilika nao. Usikose kuhifadhi witri kila siku, usikose. Ni katika wasia ambao Mtume alimpa Abu Huraira, mpaka Abu Huraira akasema, rafiki yangu amenipa wasia wa mambo matatu. Katika hayo matatu, haya mawili na la tatu lake ni kufunga siku tatu katika kila mwezi. Mambo ya faradhi tumeachiwa, tumshike Mtume alivyotuachia. Ya sunna tumeachiwa, tumshike Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuachia. Abu Huraira atuambia ni wasia alipewa mambo haya matatu: witri, dhuha na kufunga siku tatu kila mwezi, ayyamul bidh. Vile vile katika mambo mazuri aliyotuachia Mtume ni adhkari sabah wal masa, adhkari za usubuhi na jioni ni mambo muhimu, na vile vile adhkaru naum na za usingizi, dhikri za usingizi. Mambo mengi Mtume ametuachia, lakini nimesema tutakayojaribu na tutakayopata nafasi kuyataja. Napenda nikomee kwa haya tu, ili tuwe na tahadhari, tusende tukakusanyika kwengine tukayahifadhi mengine ambayo si muhimu wala hayakusihi. Ndipo ikaja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo Abdullah bin Amri azungumza mwenyewe asema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshikie, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takun mithla fulan, usiwe mfano wa mtu fulani. Kana yaqumu, alikuwa akisimama, al-laila, usiku kuswali, fataraka qiyama al-lail, akaacha kusimama kuswali usiku. Vitu ambavyo Mtume alivisisitiza, sunna ambazo twafaa sisi tuzishike, lakini la kusikitisha utakwenda kupata vyashikwa vitu ambavyo havina mashiko wala havina misingi. Ndipo hata hivi tulivyo ndani ya mwezi huu, kuna mambo watu watakusanyika kwa ajili ya mambo hayo, wala hayamo, hayana dalili katika dini hii ambayo tumeletewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kuna swala ziko zitakuwa zinaswaliwa na nyingine zishaswaliwa kwa sababu ishaanza Rajabu. Kuna dua ambazo zimewekwa mahsusi, hujaambiwa usiombe dua, wala mfano wa hiyo hujaambiwa usiombe. Kuitakidi kuwa hii ni ya mwezi huu, hiyo ndiyo balaa, kwa sababu hukuwekewa ya mwezi huu. Kuitakidi kuwa kuna swala mahsusi ya mwezi huu, hakuna. Ndio tukasema ya kuwa kuhifadhi amali iliyo sahihi ni bora, kwa sababu litakuwa na malipo, kuliko kuifanya amali isiyokuwa ni sahihi. Yenyewe picha yake ni nzuri, lakini si sahihi, hupati kitu. Ndipo hili hivi, kuna dua pia watu wanaiomba kama dua iliyozoeleka kwa wengi wakiisoma, kuwa Mungu tubariki katika Rajabu na vile vile utufikishe Shaabani na Ramadhani. Hii haijasihi jamani. Waweza kumwomba Mwenyezi Mungu akubarikie ndani ya Rajabu, waweza kumwomba Mwenyezi Mungu akubarikie ndani ya Shaaban, waweza kumwomba Mwenyezi Mungu akufikishe Shaaban, waweza kumwomba Mwenyezi Mungu akufikishe Ramadhani. Lakinnaka i'tiqaduka ala anna hadha ad-du'a jaa liajli hadhihi ash-shuhur fahadha ma sah, hili halikusi. Sasa ukiitakidi ndipo unapokosa ujira, lakini umeinuka tu ukisema ewe Mwenyezi Mungu nibarikie na mimi katika mwezi kama huu, hujafanya kosa. Usiitakidi na ukaona kwamba hili limesi. Na ikiwa Mwenyezi Mungu katubakishia wanavioni wenye kutueleza yale yalosihi kwa Mtume, au la ni kuangalia kama walivyotueleza wanavioni. Nikisema hivi, wamezungumza wanavioni wengi, nipende kumtaja kama Al-Baihaqi, hili la dua hii amelidhoofisha, amelitaja kuwa halikusihi katika Shu'abil Iman. Nenda hadithi nambari 3815. Ukienda kwa Al-Haythami naye pia katika Majma' Zawaid juzu ya pili hadithi nambari 165. Vile vile ukimwangalia Al-Manawi naye katika hilo hilo kitabu chake Al-Faidhul Qadir akataja katika kitabu juzuu ya 5 ukurasa wa 167, yote kuonyesha kwamba hili jambo halipo, wala watu kukusanyika kwa ibada mahsusi ndani ya mwezi huu halipo, kwamba wewe itakidi hili la mahsusi ndani ya mwezi huu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akatwambia ya kuwa kullu ummati, ummati wangu wote, yadkhuluna aljanna, wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa mwenye kukataa. Qila, kukasemwa, wa man ya aba ya Rasulullah, ni nani atakayekataa kuingia peponi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani, mwenye kunitii mimi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na mwenye kuniasi mimi, faqad aba, huyo ndiye aliyekataa. Kwa hivyo urahisi wa kuipata pepo, urahisi wa kusihi amali, urahisi wa kupata thawabu huwa al-iqtida bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kweli tuko katika mwezi ambao Mwezi ambao wanavyoni wameuita ni mwezi wa kupanda mbegu. Kweli kiwa ni mwezi wa kupanda mbegu, basi hizi alizotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukazane nazo, isipotee sunna, isipotee faradhi, isipotee akhlaqi. Kila la Mtume sallallahu alaihi wasallam likazaniwe, mbegu ipandwe, kisha uje mwezi wa kunyunyizia na kupalilia ambao ni Shaaban, tupalilie zaidi, kisha uje mwezi wa mavuno ambao ni wa Ramadhani, tuweze kuvuna thawabu vizuri, kwa sababu tumeanza kupanda tukaja tukapalilia, twafika Ramadhani wavuna. Wavuna vipi? Kwa sababu tayari ushakuwa na experience ya kufanya amali, experience ya ibada. Kila ibada unaona unaifanya kwa urahisi. Huko ndiko kuvuna amali kwa urahisi, isije ikaja Ramadhani ikawa wewe utakatiza kwa kati. Kwa hivyo jibidishi, upande, upalilie mwezi ujao, Ramadhani ikija uvune. Mwenyezi Mungu atujalie, ikiwa ni wenye kujaliwa kuendelea na Rajab, tuwe mbegu yetu imepandika vizuri, na akituwezesha kuingia Shaaban atupe nguvu za kupalilia amali zetu, na akituwezesha kuingia Ramadhan tuwe ni wenye kuvuna yale ambayo tumeyapanda na kuyapalilia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.